Mbona mtu aseme mimi ni kibaraka wa World Bank? Kwa sababu baada ya kufanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tumetoka serikalini mwaka 2022, mimi nimeenda kufanya kazi na Benki Kuu ya Dunia. Nimefanya kazi, nimejiuzulu kutoka Benki Kuu ya Dunia kuja kutafuta kazi ya urais. Mbona mtu hajasema mimi ni kibaraka wa Benki Kuu ya Dunia natafuta uongozi Kenya? Lakini hata hivyo nikwambie VOJ, mimi sina shida kuhusishwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu watu wote Kenya, unajua wakati mwingine inakuchekesha. Watu wanasema wewe ni kibaraka wa Uhuru Kenyatta kana kwamba Uhuru ni mtu ambaye hutaki kuhusishwa na yeye, na wananchi wenyewe wanapenda Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hata viongozi wanampenda. Saa hii hata wale ambao wananiita kibaraka wa Uhuru Kenyatta wakionekana na Uhuru Kenyatta wanachukua picha wanaizungusha mtandao the whole day. Siku ingine Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameenda State House kwa mkutano pale wa Afrika Mashariki. Wakati mkutano ulimalizika, rais akamuonyesha ofisi hapo kidogo hapo na wakuu wa State House, internet karibu iwashe moto. Hiyo picha ndio ilizungushwa hapa kila mahali and so on. So mimi sina shida kuhusishwa na rais ambaye hata Wakenya wanaona alipenda nchi yake, anapenda nchi yake, amefanya kazi mzuri. Na hakika tuseme tu kweli, hata kama ni sisi wenyewe tunajisemea, serikali iliongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulifanya kazi. Ona ile kazi tulifanya Kisumu Port, vile tulifufua Kisumu Port. Na mimi nikipata nafasi, mimi niwe rais wa Kenya, ningependa kumaliza ile mpango Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa nao kwa kufanya Kisumu truly a hub of regional trade.
Asante sana. Tutarejelea hilo swali la kuifanya Kisumu kiwe nguzo muhimu ya business katika eneo hili la Afrika ama eneo la Ziwa Makuu. Kuna hili swali ambalo watu wamekuwa wakiuliza, did Matiang'i know that Raila was not going to be the president? That is why after the elections he got a green pasture working for the World Bank. Ungejua Raila angekuwa rais, ulikuwa katika hiyo mchakato ya Azimio la Umoja, wakati mwingine pia wengine wanahoji, haukuonekana, you are not conspicuous in terms of campaigning for Baba Raila Odinga then.
Saa ingine unajua hii maneno inachekesha. Unajua, if it was not serious and talking about the life of somebody I genuinely respect and I admire, I would really love about it. Tuangazie historia. Enda uangalie uchaguzi wa mwaka 2002, uangalie performance ya Nyamira mahali mimi natoka katika presidential vote na performance ya Siaya mahali mzee Raila anatoka. Uone per capita turnout ni kaunti gani iliregister highest voter turnout ya kupigia Raila kura. Sisi hata tulishinda Siaya wakati huo, na mimi ndio nilikuwa naongoza kampeni hiyo. Mzee tumeenda na yeye pale nyumbani wakati wa uchaguzi, kwa sababu ndio kulikuwa na mpango na kulikuwa na matarajio kwa watu kwamba ningegombea uchaguzi mwaka wa 2022. Lakini sisi wote tulikaa na sisi wote tulikubaliana, na hata mimi mwenyewe niliona wakati huo ni sawa, kwa sababu mzee ako na nguvu, ana ushawishi wa siasa kuniliko na ujuzi. Mzee akaenda, tumeenda na mzee mpaka Nyamira, tukafanya mkutano pale Nyamira, Mwongori Secondary School na mzee. Na mzee akasimama pale akasema huyu ni mtoto wetu wa nyumbani hapa, tuko na yeye na tutazidi kutembea na yeye.
Ati wewe ni kijana wake.
Tukazunguka hiyo area yote tukiwa na mzee. Mipango yote ya Azimio ya kampeni ya mzee katika hiyo eneo yote mimi ndio nilifanya. Tulikuwa tunafanya na wengine wenzangu viongozi wa siasa ambao wako huko. Hata gavana Arati huyu wa Kisii ambao saa hii ako kwa duty, tulikuwa tunafanya nao mambo ya kusaidia ODM na kusaidia mzee katika pande hiyo. Sasa mimi mambo ya kujua kwamba mzee atakuwa rais ningejuaje? Sisi sote tulikuwa kwa campaign, I was in a control room mpaka wakati wa kuhesabu hiyo kura and so on. Unajua hii porojo na hii mambo ya siasa wakati mwingine ndio nilikwambia VOJ, tukiwa katika mjadala kama huu na tukianza kuangazia kuzungumza na Wakenya, ni vizuri kwanza tutofautishe kati ya porojo na destructive politics and nonsense na mambo ya ukweli. Tumefanya kampeni tukiwa zote tukamaliza, ambayo ikawa vile ilikuwa, sisi tulitoka serikali Na wakati nilikuwa na shida, wakati tumetoka serikali, nilikuwa na shida na serikali hii wakinisumbua, mzee alisimama na mimi kama mtoto wake. Mzee amekuja kwa nyumba yangu mara mbili, na mimi nasema kuna viongozi wetu wa Nyanza ambao mimi majaliwa ya Mwenyezi Mungu ninawaheshimu na ninawakumbuka kwa heshima sana kila wakati. Mzee amekuja kwangu usiku, wakati siku ile nyumba yangu ilikuwa inavunjwa. Mzee amekuja hapo akiwa na Millie Odhiambo na Profesa Makau Mutua na viongozi wengine wa huko, na gavana Arati alikuwa anaenda Kisii akarudi njiani, wakakuja kwangu usiku. Wakati huo nikisumbuliwa na hii serikali, wanavunja nyumba yangu, wananisumbua. Mzee amesimama na mimi wakati nilipelekwa pale DCI kukalishwa huko for 7 hours kusumbuliwa, just kuhumiliate mimi tu, hakuna kitu ingine. Sababu mimi sikuwa na makosa, sijafanya kitu, ni kule kunionyesha eti wao sasa ndio wako na madaraka to humiliate me. Mzee ndiye amekuja hapo kwa DCI yeye mwenyewe kuambia wale, kama mnataka kupeleka huyu kotini, mnamjua, peleka yeye kotini, lakini maneno mnafanya hapa haiwezekani. Na siku hiyo kwa familia yangu, hata kwa familia yangu nyumbani, my family, my immediate family, the way mzee touched them, because that day again amekuja kwa nyumba yangu usiku peke yake. Na amekaa pale akanizungumzia na watoto, tukiwa na watoto. Mzee akanizungumzia akaniambia, nikiwa na watoto wangu hapo na mama ametuambia msife moyo, hii dunia kwa sababu mimi sikuwa mtu wa siasa, sikuwa sijakorogana na watu, mimi nilikuwa technical person na.